Nikaa naongea na vitu zake.
Sasa mnasema naongea na vitu zangu. Hmm? Sasa mnaenda wapi? Hmm? Huko hamwezi enda bila mimi.
Chukua na sisi ziko pale tu.
Hata kama ziko pale, hamwezi enda bila mimi. Hmm?
Uncle, mi nasikia kuenda home.
Hmm. Hmm.
Nikiangalia hivi mabrothers zangu na masista siwaoni, nasikia uchungu.
Hmm. Hmm.
Uncle, mi najaribu kuona nyumba yetu nashindwa.
Hmm. Sasa unasema unataka kurudi home.
Mm.
Hmm? Unasikia uchungu ukiona brother yako na sister yako hapa.
Yeah.
Sema usiku ukilala unaona kwa dream home na ukumbuki. Na sasa ukiona kwa dream unaona home inakaa aje? Hmm?
Sikumbuki.
Hebu jaribu sasa hii. Hata venye naombanga hapa na kuomba usiku unaamka unaniambia unaona home nikikuomba bado ukumbukangi.
Mm.
Hmm? Sasa hizi ni mambo gani? Hmm? Sasa hii imekuwa usiku. Hmm? Unajua pia inafaa tuende na wewe tutafute zile manini zingine tena tuweke yake hapo. Sasa ile nyumba tujaribu kutengeneza ilikataa, tumepata hii at least hii hapa mnaweza kaa hapa ndani. Hmm? Sasa wewe unasema unataka kurudi home. Kai Mungu wangu. Hmm? Hii sasa sijui tutafanya nini. Hmm? Hmm? Mimi hata mnafaa hata wewe unakuwa na huzuni sana. Hmm? Sasa ukikaa hivyo, unajua ukishakaa hivyo hata mimi unafanya nakuwa na huzuni sana. Najua unataka kurudi home. Najua wewe uongeangi.
Mm.
Najua at least huyu Miki na Fabi wanaongea. Wewe Gidi wewe uongeangi. Na hiyo sasa ndio inanipatianga wasiwasi mingi sana. Sasa sijui unafikiria nini? Hmm? Unataka nini? Hmm? Unajua wewe unaongeanga tu maneno mbili na umenyamaza. Hmm? Unasema aje mama? Wewe unataka? Hmm? Unataka nini? Eh? Niambie. Hmm? Kaa tu hapo simu. Kaa hivi. Simama nikuonyeshe. Kaa. Kaa lala hapa mama. Unasikia kulala? Au unasikia njaa? Hmm? Hii ni gani? Ama tuambie Miki atuimbie ile wimbo yake.
Mm.
Ukita tuimbie ile wimbo. Imba tu.
Nimesahau.
Ilikuwa inasema aje Gidi ile wimbo ya Miki?
Nimesahau.
Ya Yahweh ndio hiyo. Nani toa hii wimbo.
Yahweh, you are Yahweh, you are Yahweh, you are Yahweh, Alpha and Omega.
Imba na nguvu.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, mwanzo tena mwisho.
Imba tena. Kuja kuja Fabi, simama. We, you are Yahweh, you are Yahweh, Alpha and Omega.
You are Yahweh, you are Yahweh, Alpha and Omega. Wewe ni Mungu,
Mungu, wewe ni Mungu.
wewe ni
You are Yahweh, Yahweh.
Mungu usilie, takuwa tu na huzuni,
Hmm?
takuwa tu na huzuni.
Silii. Si sasa ndali mimi nikianza kulia nyinyi mtafanya nini? Hmm?
Ila hata nashindwa sijui tutafanya aje. Sawa pale imefikia. Twendeni tukabebe zile nini? Kuja ni bebe zile mbao zile zingine zile makuni kuni na hizi ma na nini zingine, si ndio? Tuweke hapa. Na umbu na hapa umbu ni mingi. Lakini venye mmesema, Sema nisijali, Mungu atafungua njia, si ndio? Tumesema yeye ndio Yahweh, yeye ndio Alpha and Omega, si ndio? Nitaomba. Sasa kuja tushikane mkono tuombe. Fabi simama. Shika mkono ya Miki. Si hivyo hivyo, geuka hivyo. Shika Miki, Miki shika Fabi. Nani ataanza kuomba? Miki omba ile yako, vile tunaombanga, ndio? Miki omba.
Bariki, tubariki Baba, bariki kila mtu Baba, bariki familia yetu Baba, God bless everyone. Asante Yesu kwa hiyo kidogo yenye tunapatanga, ni wewe Yesu unatulinda, katika jina la Yesu tunaomba, amen.
Amen. Na wewe Fabi, omba yako, omba. Omba na sauti. Mama Gidi, acha Gidi aombe pia alafu mimi niombe. Gidi omba. Omba. Si umesikia Miki ameomba, omba tu hivyo venye tunaombanga. Omba.
Hadi kama ni ya shule.
Omba tu yenye wewe utaomba. Omba basi by the grace.
In the grace of the Lord Jesus Christ, the love of God and the fellowship and the Holy
Be with us now.
And forevermore.
Amen. Hujashika mkono, shika Miki mkono tuombe. Shike, tunataka kuomba. Basi tuombe. Father, we say thank you. We're giving you all the glory and honor. Father Lord, you know why everything this is supposed to happen like this. But God, I'm praying day in and day out that you may do something. You may do a miracle in this family. Father God, I want these kids to have a very good life, to go back to their family and to enjoy what they have missed. They are not supposed to be in this forest being like this. Father Lord, at this time, the little that we are receiving and the little that we are having, we give you all the glory and honor. Bless those who are blessing us. Be blessed to them, O Lord. Open their doors so that many more might come their way. Father God, at this time I'm saying thank you, and I will continue saying thank you. Guide us at this night as we are here, as we want to prepare ourselves to sleep, Lord. May you be with us, and may your angels be with us at this place. In the mighty name of Jesus Christ, I'm praying, believing and trusting.
Amen.
Haya, twendeni tukachukue hizo vitu, sio? Turudi tutengeneze, tuseme siku ya leo
Maisha.
kuja wewe lazima va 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 tuende. Hawezi. Twendeni. Kuja hivi twende hivi. Tupite hapa. Kujeni. Ni hawa. Twende. Mchunge mfuate pole pole. Sawa. Tutafanya hivi hivi. Tutarudi tena tu. Unaona hapa? Tutakuja tuwakishe moto hapa. Si ndio? Tutengeneze hapa ama pale. Wapi pale panakaa pazuri?
Pale.
Pale. Tusitengeneze. Sasa si mimi naona hapa ndo pazuri. Ndio nikiakisha moto, nikiwatengenezea pale, si ndio? Nyi mkae pale, mimi nirudi nikae kwa hii mawe tu hapa. Si ndio? Ndio. At least moto ikiwaka hamtasikia baridi. Tuombe tu hata mvua isinyeshe. Si ndio? Eh? Sio itakuwa sawa?
Mtembee polepole msianguke. Sasa unakohoa, tuko kwa msitu, hata sijui tutafanya namna gani.
SHOWN, nilikwambia ni ngumu sana kutoa watoto hapa kwa msitu.
Hey.
Hawa watoto hawawezi toka hapa.
Na sasa si watoi.
Na mnaelekea wapi?
Na tulikuwa tumeacha kuni mahali fulani, tulikuwa tunajaribu kwenda kuzichukua.
Na uchunge, ujue Zumla bado anazunguka.
Usijali nimesimama mimi sawa. Unajua hata watoto wanashanganga saa zingine. Kwani na huyu anakusikia?
Huyo mtu, usishangae huyo mtoto mdogo anaweza kuwa ananiona.
Na hao wengine?
Hawezi niona.
Hata wakusikii.
Hawanisikii.
Juu kwa sababu mara mingi ukiongea huyu mtoto mdogo anarudia.
Hata anaitananga mama. Hiyo wakati akiitana mama, anakuwaga ameniona. Sasa yeye anajua tu mamake ni mama, ananiona mimi ni mama. Sasa anajua tu mimi ni mama yake. Lakini wengine hawawezi niona.
Na sasa unasema nisiwatoke, siwezi toka nao hapa.
Huwezi toka nao hadi dhabihu itimike. Lazima hiyo dhabihu ipatikane. Zilikuwa ng'ombe 4, kondoo na mbuzi moja. Lazima zipatikane ndio muweze kutoka hapa.
Ndio ziweze kupatikana. Na sasa sasa sijui ndafanya nini. Na sasa wakati huu wenye tuko hapa nasema naenda hata siku siwezi watoa. Watoto mimi kazi imekuwa mengi.
Sasa kazi labda mzunguke nao hapa ndio mwezi toka. Lakini hizo vitu zikipatikana mtatoka.
So kila mmoja ikipatikana tutatoka mahali hii.
Ndio. Hiyo dhabihu inawasimamia, inanisimamia mimi. Kumbuka niko na mtoto na niko na sistangu mahali.
Kweli.
Kuna pasta, kuna yule kijana virgin, watu ni wengi.
Na kwani huyu mtoto anakuona juu ama ni nini? Kwa sababu yeye anaangalia tu juu.
Saa zingine ananiona. Unajua spirit ni spirit kutoka mbinguni. Sasa ananiona nikishuka.
Unaona kama saa hii unaongea na yeye anaangalia juu.
Ndio.
Unaamua. Ama anaona. Na sasa niulize, kwa sababu kuna ule madam tulikuwa na yeye.
Uliza.
Alikuja akisema yeye ni bibi ya pastor.
Huyo hakuwa bibi ya pasta. Huyo alikuwa ametumwa na Zumla.
Alikuwa ametumwa.
Alikuwa ametumwa na Zumla. Si unaona wakati mtoto alimuona alianza kulia.
Kweli.
Roho yake ilikataa huyo mama. Hakuwa mtu mzuri. Alikuwa anatafuta hao watoto, lakini hakuweza kuwapata.
Kabisa, kwa sababu inasemekana watoto wanaweza ona.
Na ndio maana unaonaga saa zile umeenda kuwatafutia na kuja na waangalia.
Na watoki.
Hawatoki na hata hawawezi niona. Lakini hata mtoto mdogo akiniona aseme mam, haezi toka penye yako. Anaangalia tu na kwa watu hapo anaendelea tu kucheza.
Na ako hapo. Sasa. We.
Nilikuwa na nini mama, tuendelee kuenda, unaongea na nani?
Nilikuwa na nini tumesimama?
Nyinyi nimewaambia. Mimi ndio nimewambia tusimame hapa kidogo. Nyinyi msijali naongea na nani. Tunaenda pale tulikuwa tunasema tuna. Sawa. Msione ni kama ati kichwa yangu imeruka ama nini. Najua nyinyi ni hata nikiwaambia kuna vitu hamwezi elewa. Sawa. Na sasa nikuulize, unasema huyo mwanamke hakuwa bibi ya pastor?
Hakuwa bibi ya pasta. Alikuwa ametumwa na yule shetani Zumla akuja aangamize hao watoto, lakini hangefaulu.
We. Na sasa umesema huyu, na mbona yeye anaangalia tu juu?
Hawezi niona straight. Sisimami mahali pamoja.
Sasa hivi mimi nakuona hapa, yeye anakuona juu.
Hata sauti yangu kuna mahali anasikia inatoka, anasikia ikitoka juu.
Unaona nini? Hebu point. Point.
Unamuona wapi? Na amenyamaza tena hata asemi.
Mtoto ni mtoto, ni kama tu yule wangu. Hata wangu anawasikia vizuri sana. Lakini haizi akaongea.
Vyote mingine yote alikuwa anacheza na nini, sasa amenyamaza. Anaangalia tu hapa juu.
Bwana sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu watembea na wewe, sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu watembea na wewe.
Sasa tuendelee ama tusimame ama sasa hizi. Tuendelee kuendelea. Tutembee. Tembee basi. Kai. Si tu. Sasa tuendelee tu, si ndio? Tushukie.
Paul, ngoja hatujamaliza.
Yeah?
Na juu watu wanajua uko na roho ya kusaidia, ujichunge sana na wenye wanakuja huku ndani ya msitu. Wanaweza kuja wakijifanya wanakuja kusaidia, wakuja kuangamiza. Zumra anatuma watu tofauti tofauti.
Tusonge hapa tusikie kabisa. Nisikie hiki.
Anaweza kuja kama yule bibi mwenye alikuja kama bibi ya pasta, na pia yeye alikuwa ametumwa na Zumra.
Ningojeni, ningojeni hapa.
Kwa hivyo usiamini kila mtu, usiamini kila mtu.
Nisiamini kila mtu. So unasema wamejua roho yangu niko na roho ya kusaidia.
Ndio,
Na juu niko na roho ya kusaidia, wanajaribu kutake nayo advantage.
ndio. Sasa ndio maana unaona kama huyo mwenye alitumwa kama bibi ya pasta na si bibi ya pasta. So anaweza tuma mwingine akuja na njia ingine yoyote. Kwa hivyo si ati kila mtu ni mwaminifu. Ujichunge sana.
So nichunge wale wote wenye wanajaribu kukuja mahali hii.
Ndio,
Wale wanajaribu kukuja kujifanya ati kunipima niwasaidie.
ndio,
Kumbe ndo njia yao ya kuja kupata pale watoto wako.
ndio,
We, hiyo itabidi nikae macho kabisa.
Amka si tuende. Kwani kaa naongea na vitu zake.
Sasa mnasema naongea na vitu zangu. Sasa mnaenda wapi? Huko hamwezi enda bila mimi.
Chukua na ziko pale tu.
Hata kama ziko pale, hamwezi enda bila mimi. Wacha nimalizane kuongea na vitu zangu zenye mnasemanga naongea na vitu zangu. Sasa mtajua siongei na vitu zangu. Wacha tu. Okay, sasa sijui nitafanya namna gani. Nyinyi ngojeni tu hapo. Sawa? Msinini. Mningoje tu hapo hapo.
Anko, acha nichukue.
Sasa unachukua ya nini?
Sasa ni usiku nataka kulala, nasikia usingizi.
Sawa. Ndio najua, lakini msipite hapo, simameni hapo. Sawa?
Sawa.
Msipite hapo. Hey, sasa hey, mimi hata sasa sijui nitasema nini. Yaani umesema wanajaribu kutumia roho yangu ndio wanimalize wapate hawa watoto.
ndio. Tena huyo mtoto mwenye umebeba ako na kipawa kama changu.
Huyu.
Ndio.
Kipawa kama chako gani hiyo?
Akikuwa mkubwa atakuwa kama mimi. So ndio maana wanawafikia. Hata mimi nililetwa nikiwa tu mdogo. Nikakuwa, wakagoja nikakuwa mkubwa, ndio wakaanza wakatoa vitu zenye walitoa.
Sasa unasema huyu, Ama ndio maana yeye anakusikia.
Ndio.
Huyu ako na kipawa kama yako.
Ako na kipawa kama yangu. Na wakimuweza atakuwa tu kama mimi. Hata wengine hao vijana walitumiwa, wanataka wavutie wasichana.
So watoto hao vijana wamewaleta ndio wavutie wasichana ndio waweze kukuja hapa.
Ndio. Ndio.
Huyu wanamuweka, walimleta huku ndio aweze kukua.
Akuwe mkubwa kama mimi, ndio wamfanyie kile kitendo yenye walinifanyia.
Hiyo hawatakuja, sitakubali.
Ndio maana nakwambia ujichunge. Tena Zumra ni mjanja sana. Zumra ni spirit kama mimi. Anaweza fanya juu chini Akumalize na wao watoto wenye uko na wao hapa.
Eh.
Kwa hivyo anaweza kuja hata kama amevaa kama mimi.
Eh.
Ukisikia amekuita Sean mara moja ama mbili ama zaidi, ujue sio mimi.
Eh. Eh.
Kuanzia leo mimi nitakuwa nakuita mara tatu.
Mara tatu.
Mara tatu.
So nikisikia yenye nimeitwa mara moja, mbili.
Ukisikia mara tatu ni mimi.
Eh.
Ukisikia mara mbili ama zaidi ya mara tatu, sio mimi.
Eh. Eh. Sio wewe.
Sio mimi.
Eh.
Anaweza kuwa ni Zumla.
So ambapo Zumla anataka kutu hiyo hataweza. Hiyo nafurahia sana kwa sababu unanielimisha pia.
Ndio.
Hiyo hata sitakubali hata kamwe. Sitakubali hata kamwe. Ah, hiyo sitakubali. Hiyo nimekataa. Ujanja yake yote nafurahia sana venye umeniambia.
Ndio.
Ah. Yaani hivyo ndo plan zake zote amefanya.
Sean. Sean. Sean.
Eh?
I hope umeshika kila kitu yenye nimekuambia.
Nimeshika.
Umeshika kila kitu.
Nimeshika kila kitu umenieleza.
Ujichunge na Zumla.
Nitajichunga naye kabisa. Nitajichunga naye kabisa kabisa.
Bwana sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea na wewe. Bwana sehemu.